I am doing a new thing. Mungu alinenea wana wa Israeli. Hiyo ni Nabii Isaia. Nabii Isaia alitoa unabii kwa wana wa Israeli walipokuwa katika Babylon. Babylon ni Iraq, siku hizi inaitwa Iraq. Wakati walipokuwa mahamisho, Isaiah prophesied during that time, akatoa unabii wakiwa kwa mahamisho, wakiwa chini ya ulinzi, wakiwa kando la mito la Babeli. Psalms 137, ya kwamba kando la mito la Babeli tuliketi tukalia tulipoikumbuka Zayuni. Wakati walikuwa kwa ushungu, wakati walikuwa wanapitia mambo magumu, ndio Prophet Isaiah prophesied ya kwamba I'm doing a new thing, nitatenda mambo mapya, nitatenda mambo mapya. Alikuwa wakati mgumu sana, na hiyo message au hiyo ujumbe ulikuwa unatoka kwa Mungu, na walikuwa wanaambia watu wa Mungu. Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba move forward. Yes, even though mko katika kando la mito, even though mmepitia mapito magumu, even though kunaonekana kama hakuna tumaini, but God alikuwa anawaambia ya kwamba it is your time to move on and embrace, muweze kunyakua the new beginning. Kuna kitu Mungu aliwaambia, do not dwell on the past. Akawaambia hivi, for me to do a new thing, ili niweze kufanya jambo mpya, ili muwe na mwanzo mpya, ili nitembee pamoja na nyinyi. Do not rely from the past. Do not dwell, yes, on the past experience. Yes. Maana Mungu aliwaambia, kwa maana wengi wao walianza kuwa kubeba mambo ya zamani. Walikuwa na maswali kwa viongozi wao. Wakawaambia, how comes tuko kando la mito? How comes watoto wetu hawasomi? How comes tunapitia hali hii? So Mungu akatazama mioyo yao ya kwamba kuna mambo ya zamani wamebeba. Lakini Mungu akawaambia ya kwamba move forward. Do not lie. The past experience. Mambo ya zamani mwachane nayo. For me to do a new thing. For me to make a way where there's no way. For me to feed you. Mungu akanena, he declared to deliver them. Yes, akawaambia vile nilileta ukombozi baada ya 400 years in Egypt under ulinzi mkali, mimi ni Mungu. Mungu akawaambia kwamba do not focus on the past. Do not focus on the past. Mungu akawaambia release the old things, washirieni mambo ya zamani ili Mungu alete mambo mapya. For God to bring the new things, he told them, release the old things. God is calling us today to forget so they can move forward. Shida moja inayotuma watu wasiendelee mbele, shida moja inakuta watu wako katika ile ya kukaa hawaendelei, is to hold the things of the past. Hold mambo ya zamani. Wengi were offended in Israel time. Wengi walikwazwa. Wengi walibeba wakubwa wao. Wengi walinungunika. Wengi walipiga kelele. Lakini Mungu akawaambia ya kwamba unless you do away na mambo ya zamani, for me to do a new thing, for you to have a new beginning, for me to fight for you, for me to heal you, to feed you, kuleta Ukombozi katika Babylon. Forget mambo ya zamani, niweze kutembea na nyinyi. Hiyo ndio Mungu alikuwa anawanenea, maana walikuwa wanauliza Mungu maswali. Mungu alituahidia nchi ya asali. Mungu alituahidia nchi iko na maji mazuri. So they were being exiled, walikuwa kule mahamisho more than miaka 70. Wengi walikuwa wamekuwa discouraged. Wengi walikuwa wamepoteza tumaini. Wengi walikuwa hawana njia. Lakini mipango ya Mungu ilikuwa tofauti. Wengi walikuwa nafikiria maybe Mungu atainua mtu kama Musa. Wengi walikuwa na maswali, Isaia ametabiri. Lakini maandiko yanasema ya kwamba God used one of the pagan king called Cyrus, king of Persia, king of Persia, to conquer Babylon, ashinde Babylon ili waweze kuondoka. So wengi walikuwa wanajiuliza, hao Mungu anatuambia kwamba anatenda jambo mpya. Maana waliona Mungu akitengeneza njia kupitia kwa bahari ya Shamu. But God assured them he will make a well, a watered well. Kisoma hapo in the book of Isaiah, he will make a watered well way in the desert. He will make a watered well in the desert. Past experience, Mungu waliona Mungu akitengeneza njia kupitia bahari ya Shamu. Lakini hapa Mungu aliwaambia kwamba he will make a watered well, watered well, watered well. Please allow that man kwanza aondoke, nitaonana na yeye nikimaliza. Awase magamaga kanisa. Yes, aondoke kwanza, then I will see him later. So Mungu akawahidia ya kwamba, so Asha make him first of all aende asimame pale, tuliongea naye juzi. So Mungu akawahidia ya kwamba he will make a watered well in the desert. Mungu ataleta nini? Urejesho. Mungu atainua. Ili Mungu atengeneze njia, akawaambia do not dwell on the past. And today's message is defeating the spirit of offense. Could defeat the spirit of offense. What is offense? Yes. Offense. Huwezi shida roho ya kukwazwa. Yes. Kama kuna silaha shetani anatumia in our days is offense, spirit of offense. Unless people of God, you focus on God and his word, offense will come. Hiyo ni Yesu alisema offense will come. Offense, kukwazwa, kukwazika. Yesu akasema it will come. But unless you focus on God and his word, hakika unaweza kosa kumake. The Bible says in the book of Matthew 24 verse 10. Yes. About the last days, nyakati za mwisho. Yesu alinena hii maneno kitabu ya Mathayo mtakatifu. Ninataja kwa sababu ninaona screen per day haioni, ndio ninataja, mtaangalia kama ataweka. Matthew 24 verse 10. At that time many will turn away from the faith, and they will betray and hate each other. Another version say many will offended. Many will offended. Wengi watakwazwa. Wengi watakwazika. Wengi watasikia kwamba wamekwazwa. Siku ya leo kwa kifupi sana, ili Mungu aweze kutenda mambo mpya, nataka kunena kuhusu the danger of offense and the demon behind offense. Danger of offense.
Hakuna kitu kibaya, watu wa Mungu, because nowadays unakuta ya kwamba watu wanakwazwa na kitu kidogo. Watu wanakwazwa. Mtu anaweza hamishwa ni usher peke yake, amwambie toka hapa, keti hapa, huyo mtu hame kanisa. The weapons, silaha ile shetani anatumia in this end time, because we are the end time church. Silaha ya kwanza ni kukwazwa, offense and discouragement. Offense. The weapon, silaha ile shetani anatumia nyakati za mwisho. Na ndio Yesu alisema, many will turn away from their faith. Many they will go. Watu wengi wamewasha kanisa kwa sababu walikwazwa. Watu wengi walitoka pia kwa ndoa, wanaingia kwa divorce. Divorce. Kwa maana wamekwazwa. Is a weapon that our enemy is using in our time. Inaleta discouragement. Inaharibu watu wa Mungu, inaharibu kanisa. Watu wanakosa mwelekeo, people of God. One of the weapon, silaha shetani anatumia, maana anajua ya kwamba we are in the last days, tuko nyakati za mwisho. Yesu yu karibu kurudi. Mtu mmoja alikuwa pahali na akaonyeshwa maono, na akaonyeshwa kukiwa na maduka mengi, na hiyo mwenye maduka alikuwa shetani, na shetani alikuwa ameandika kila kitu anauza. Alikuwa anauza usherati, akaandika na bei ya usherati. Alikuwa anauza kunywa pombe, alikuwa anauza uhalifu, alikuwa anauza mambo mengi. Lakini katika one of the duka moja kuna kitu ilikuwa imeandikwa free, na hiyo free ilikuwa offense, kukwazo, kukwazika na discouragement. Huyo mtu akauliza shetani, kwa nini umeuza ile last? Unauza kunywaji wa pombe, unauza usherati, unauza mshene, unauza, kwa nini hauuzi hii offense, kukwazwa na discouragement? Akasema sasa, shetani akasimama akasema hivi, hii ndio imetuma tuwini kanisa. Kanisa tumewini kanisa kwa sababu kanisa haiwezi kosa dhambi kubwa kule, lakini ili to turn away their faith, ili washukiane, ili wakose kuingia mbinguni, tunajua ya kwamba hatutauza offense, kukwazwa. So akaandika ni free, na akasema 99% tumewin kanisa, churches, tumewin the leaders, pastors and bishops. Maana alisema nyakati za mwisho, na Yesu akasema ya kwamba wengi they will turn away from their faith. Wengi katika nyumba la Mungu pia hawakuji kanisa, hawatumiki Mungu kwa maana walikwazwa. People of God, we must take care. Tulikuwa tunasoma na vijana 2 Samuel verse 13. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Absalom. He was the son of David. Absalom alikuwa na step sister anaitwa Amnon. Absalom alikuwa na beautiful sister anaitwa Tamar. Amnon alikuwa na rafiki yake anaitwa Joabu. Alimwadvise vibaya, na kwa sababu Amnon alikuwa anadmire sister ya Absalom, akaadvisiwa vibaya ni Jeroboam, akaambiwa ya kwamba jifanye wewe ni mgonjwa, ujilaishe kitanda, uambie baba yako ya kwamba uletewe chakula ni Tama. Na katika kitendo ukisoma hapa utaona vile ilitenda. So nilikuwa naambia vijana ni mzuri, you choose a friend of God. Uchague rafiki yako ujue ni nani. Wengi wanapotezwa na marafiki, wengi wameondoka, wameibwa their destiny.
So now utaona ya kwamba katika kile kitendo in the book of 2 Samuel verse 13, tunaona ya kwamba Absalom akakuwa offended, akakwazwa ni Amnon, na akakana bitterness, akakana kujilipia kisasi. Baada ya miaka miwili something happened. Kwa kule kukwazwa, Absalom akapanga njama ya kumuua Amnon. Na katika nyumba ya Daudi kukapatikana maafa, na katika nyumba ya Daudi kukapatikana kifo, kukapatikana ya kwamba msukumo, kukapatikana umwagikaji wa damu. Na katika nyumba ya Daudi watu wakakosa kusikizana. Mpaka wa leo nyumba ya Daudi haikosi upanga. So wakati mtu amebeba katika kule kukwazwa kwake, kuna kitu hutendeka, anatenganishwa na the flow of God blessings. Stop of God blessings. Irathimo cia Ngai nĩ ciagaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, kwa maana amebeba, amekwazwa, amebeba offense. So unakuta ya kwamba huyo mtu, maana Yesu alisema ya kwamba take care, wengi watakwazwa, wengi watachukiana, watakosa upendo. So wakati wote mtu ameleta offense, kukwazwa, there is no love. Remember, God is love. The flow of God power, stop. The flow of God healing, stop. Healing of God inakosa katika kwa hiyo jamii. Umebeba healing of God inaleta ya kwamba disagreement in marriage, kuliko mtu kusema I'm sorry, kuliko mtu kumsamehe, anabeba watu. Pia katika nyumba la Mungu wengi hawatumiki, wengi wameachana na kazi ya Mungu, hawajajua ya kwamba people of God is a weapon the enemy is using to draw away your blessings. Irathimo ciaku cieheragio hĩndĩ ĩrĩa wakua na wakwazwo. Ngai eheragia irathimo thĩinĩ wa mũndũ ũcio, hakuna kuendelea. Yes, wakati huyo mtu amekwazwa, unakuta ya kwamba the evil spirit dominates. Evil spirits inaanza kudominate in maisha yake. Evil thoughts kama Absalom, evil thoughts, evil spirits anaanza kuwa attacked. Night dreams anaanza kuzipata. Mwingine alikwazwa John the Baptist, mnamjua, aliyozaliwa kwa nyumba ya ukuhani. Kuzaliwa kwake kulikuwa kumetabiriwa, John the Baptist, na akatengeneza njia ya Yesu. Siku moja akajikuta katika jela na akauliza watu, endeni muulize yeye kama ni yule Mesia. Even though alijua ni yeye, lakini alikwazwa, maana alikuwa anafikiria Yesu atamtoa jela. John the Baptist akakwazwa, akauliza, go and ask if is that Messiah. Thiĩ mũrie kana ni Messiah. Thiĩ mũrie kama ni yule anointed one of God. Wakati wote people were offended. People of God, death, premature death. Remember John the Baptist, even if alikuwa ametoka katika nyumba ya ukuhani, even if alikuwa amezaliwa, kutabiriwa kwake kulizaliwa, he was offended. He died a premature death in prison. Even though he prepared the way. Yesu alikuwa amesema ya kwamba hakuna mwana mtu mwingine atakayezaliwa na mama kama John the Baptist. But John the Baptist, he was offended because Yesu alikataa kwenda kumtoa jela. People of God, tuko siku za mwisho. Kuna watu watamiss heaven kwa maana walikwazwa. Kama hutatengeneza moyo wako, ushirika wako na Mungu. Remember, we are human beings. We are in the world. Tuko katika ulimwengu uko na mambo mengi. Offense will come.
Watu watakukwaza na njia moja na ingine. Because of what? Because of the limitation. The limitation inasababisha mtu akwazwe. Human being ako na limit. Yesu alikuwa 100% God and 100% man. So hakuweza kuangalia John the Baptist. John the Baptist was offended. Kauliza, edeni muulize yeye kama ni Messi. Edeni muulize yeye kama ni anointed one, kama tuendelee kugojea mwingine. He was offended, alikwazwa. John the Baptist akakatwa kichwa. Even though alitabiriwa kuzaliwa kwake, even though alizaliwa kutoka nyumba ya ukuhani, even though Yesu alinena mambo mengi kumuhusu, he was offended. He died a premature death. Wakati unaruhusu hiyo roho, spirit of offense, iweze kumiliki juu ya maisha yako, people of God, the flow of God blessings, the flow of God protection, ulinzi wa Mungu, the healing of God will turn away from you. Last days, wengi watakwazwa, wengi wataondoka kwa imani, wengi wataondoka njia za mwana. I'm a human being. I'm a pastor. Ile changamoto unapitia, ninapitia, people of God. Nilikosa kuja kuangalia, nilikosa kukusalimia. Maybe mimi ni mtu nilikuwa na mawazo mengi, imekwaza watu. Pastor amekosa kunisalimia, pastor amekosa kunitembelea. Yes, I'm a man of limitation. Na ndio Yesu alikuwa anaonyesha ya kwamba John the Baptist umeingia jela. John alikuwa anafikiria Yesu atakuja kumtoa, lakini alikuja kugundua ya kwamba Yesu akasema ya kwamba take care, take care. So remember, ni silaha shetani anatumia, people of God. One of the most weapon that our enemy is using, the end time, to steal, anaiba hatima za watu, people destinies. He destroys their lives. Anaharibu maisha yao, anaharibu ndoto zao, anaharibu maono yao. But people of God, focus on God and his word. Focus, tell your neighbor, focus. Mwambie jirani, focus on God. Focus on God and his word. Mwambie focus on God and his word. So, ni mzuri, people of God, wakati mwingi tu focus kwa Mungu, tukaribie Mungu, because Satan atatumia hiyo ili the flow of our blessings iwe cut off. So we must forget mtu alikukwaza, the former things. Do away with the old things. People of God, tumekomaa, wengi wamekuwa ni wamama, wengi ni wazee, vile walikuwa nakasirika wakiwa vijana mpaka wa leo, na wako katika nyumba la Mungu. Wengi wameolewa, wamebarikiwa na watoto, wamebarikiwa na kazi, pia wa leo wanakwazika. Please focus. John the Baptist alizaliwa the priest home. Yes, na akakwazika na akasema huyu ni yule tu, maana alikuwa anafikiria Yesu atamtoa jela, lakini kwa sababu ya hiyo naye Yesu, Biblia iliandikwa kwa sababu ya sisi, hangetolewa, lazima angeandia hiyo line ili tuwe tuna Biblia ni kioo, tunaangalia watu kama hao walikwazika, premature death, wanakufa kabla siku zao. Akina Amnon, Absalom, wote hao watu wakakaa, akina hao watu katika Biblia, John the Baptist, wote wakakaa na hiyo kukwazwa. Unless we forget the past and we focus God and his word, God will turn away our situation, our circumstances ile tunapitia to our blessings. Mungu atabadilisha hali tunapitia when we turn away God to make a way. Mungu atengeneze njia, people of God. We must focus on God's words. What the Bible says, tuwasamehe waliotukosea. Love your neighbor. Do good to your neighbor. For God to turn away our situations, our circumstances, our hardships, our disease, to turn away, we must focus on God's words. We must focus on God. Ili Mungu atengeneze njia. Ili Mungu atende jambo mpya in our life. Because offense, na nimesema offense, kukwazwa, it block God blessings. Na wakati ina block God blessings, it cut you from God power of healing, power of deliverance, power of prosperity. Inakata nguvu ya uponyaji, nguvu ya kunawili. You live a life kama watu wa ulimwengu. So focus on God's word. When we focus on God's word, when offense come on our ways, when offense come on our ways, you'll be able to handle very well in our lives. We will let it go and leave it for God. Tutaiwasha na tuachie Mungu. Tutasahau. Lazima tukae kama watoto wadogo wanayesahau. God cannot use you kama wewe si mtu wa kusamehe. God cannot walk with you. God cannot heal you. He cannot trust his blessing to you kama wewe si mtu wa kufocus on God and to do away with offense. So, remember, offense can destroy our destiny. Remember, offense can stop God's blessings. Remember, the offense, yes, hiyo can stop the power of God iweze kutendeka juu ya maisha yetu. Remember, ukikwazwa, ukiweka hiyo mambo anga juu ya maisha yako, itakuweka kama kwa cage. Kwa cage hauendelewi. So it's good. The Bible says in the book of Proverbs 18 verse 19. Proverbs 18 verse 19 nasema hivi. A brother offended is harder to win than a strong city. A brother offended, aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapingo ya gobe. Inamaanisha ya kwamba mtu aliyokwazwa, aliyobeba chuki, yes, a brother offended is harder to win, harder to win than a strong city. It is not easy. It is not easy to conquer. So nasema unaweza win a strong city, mji mkubwa, a strong city than to reconcile, kuwalete pamoja, kumlete pamoja huyo mtu amekwazwa. Very easy to win a strong city than kulete huyo mtu amekwazika pamoja. It will attract evil spirits. Kwa nini watu wanakwazwa? Nikasema kila mwanadamu hajakamilika. Imperfect people. Kila mwanadamu ako na limitation, kipimo. Because of human limitation. Maana mwanadamu he is limited kuona, he is limited kusikia, limited kuelewa. Kuna limit. Watu wako na different opinions. Unasema hivi, nasema hivi, wengine wanakwazwa. Lack of fruits of the Holy Spirit. Maana hawana matunda ya Roho Mtakatifu. So Absalom Maana hakuvumilia. Angevumilia. So utaona hawa wote ukiwasoma second, enda usome Second Samuel 13 yote utaona ya kwamba kuhusu hawa watu na kitendo walitenda na walimalizia wapi mwisho. Malizia wapi? Tuna pahali walimalizia. Absalom hakudeal na hiyo roho. Na ukiangalia pia maisha ya Absalom, he died premature death. So offense bring death. Inaleta kifo, inaweza kuwa physical or spiritual. So people of God, the Bible says in the book of Colossians 3:12 to 14, therefore as the elect, Colossians 3:12 to 14, therefore as the elect of God, holy and beloved, put on tender mercies, kindness, humility, meekness, long-suffering, bearing with one another, and forgiving one another. Colossians 3:12 to 14. Therefore, as the elect, sisi ndio tunanenewa, beloved, tunanenewa, people of God, love one another, forgive one another. Maana ni makosa sana isiwe vile kuliotendeka kama John the Baptist. The book of Matthew 11. Kisoma Matthew 11 utaona hiyo historia ya John the Baptist. So, even though he came from a priest home, he had ministries. Ilikomandiwa na Yesu. Yesu ndiye alicommand ministry ya John the Baptist. Yesu akasema, among those born of a woman, there has no arisen and greater than John the Baptist. Matthew 11:11. Among those waliozaliwa na mama, hakuna mwingine atainuka kama the John the Baptist. But remember, John the Baptist questions whether Jesus was really the Messiah. Tasoma utaona whether Jesus is really the Messiah. Kwa nini? Kwa maana hakuja kumtembelea. If this pastor really pastor, if this really mama kanisa, if this really usher, yes, because he was in a prison, maana alikuwa jela, expected Jesus amtoe jela, lakini maana alikwazwa na alijua, John the Baptist alijua mzuri Jesus is the anointed one, but he was offended because Jesus did not immediately come to rescue him. So John offense ilimweka katika lile kikundi of deliverance. Hakuwa delivered akiwa kule kwa jela. Destiny yake ilikakatwa, blessing yake ikakatwa, na premature death ikaonekana kwa John the Baptist. Kila mtu anajua pahali amepitia, amekwazwa, amekwazika. Yes, kama John the Baptist aliyozaliwa ni makuhani, alikwazwa. Maana kukwazika kwake hakupata deliverance, destiny yake ikafika mwisho. May God help us. Maana wakati wote tunakubali hiyo roho idominate in our life, God deliverance, God healing, yes, God power will no longer on our life. God blessings itaondoka juu ya maisha yetu. Mungu abariki neno lake ndani ya mioyo yetu. Tupigie Yesu makofi. Yes, watu wengi wamekwazwa, wamekwazika. Milango mingi imefungwa.
Baraka nyingi imeondoka kwao, kwa maana wamekubali shetani atumie hiyo kama silaha na itawasubua. Mungu atusaidie, people of God. Ukikwazwa kidogo, naomba people of God, tutaishi katika kwa keji ya shida kama wewe huwezi ashiria, kama huwezi wasamehe, kama huwezi wasamehe. Maana hiyo neno ilikuwa gumu sana kuihubiri, kwa maana Mungu alinipatia hiyo, nilikuwa na divert na enda ingine, naambia no, enda uongee na wana wangu, enda uambie hiyo. Najaribu kuenda kwa hii, naambia no way. So Roho Mtakatifu anajua wakati mwili wa Kristo unapitia katika hiyo hali. So kila mtu asimame kwa miguu yake. So.